Tano, nadhani leo sitokuwa na mazungumzo marefu. Mimi nataka kuuliza tu, kwani huyu Kitima ni nani nchi hii? Maana anafanya mambo utafikiri yeye ni waziri mkuu. Alafu hawa TEC wanatakiwa wajue nchi sio ya kwao. Kwa sababu ukisikiliza kauli za Kitima hazitofautiani na Mange Kimambi. Na Mange Kimambi totally si Muislamu. Yaani sio yule Muislamu wa kuja mbele za watu. Jamani, sisi Waislamu, Uislamu tuna mila zetu sisi. Mila ya kwanza ya Muislamu, kanuni yake ya kwanza ni kupigania haki ya Mwenyezi Mungu kuliko haki yake yeye. Kwa mfano, hii Tanzania hii ikimwagika damu, Tanzania hii kukatokea vurugu kubwa, kwani risasi linachagua Muislamu na Mkristo, wote tutakuwa katika taharuki mbaya mbaya mbaya. Kwa hiyo sisi tunaokuja kusimama hapa kuwashawishi watu wasifanye fujo, kwanza tunapata thawabu. Na nyinyi waandishi mlioacha kazi zenu mnakuja hapa mnapata ujira, mtalipwa na Allah. Huyu Mange Kimambi ni mtu wa kumpuuza, lakini mtu wa kumwombea dua za kuangamizwa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu nataka kuishia hapo. Niliwahi kumsikia Musiba, wote si mnamjua Musiba? Na mtu akitaka ushahidi clip ile ninayo, alikuwa anamzungumzia Mange, sio mimi. Alisema hivi, huyu Mange Kimambi analaana kwa sababu huyu amezaa na baba yake, sio mimi naizungumza. Alisema Musiba kwamba Mange Kimambi amezaa na baba yake. Sasa mimi nikawa najiuliza, huyu mtoto ambaye Mange Kimambi kazaa na baba yake watamuita nani? Na kama Mange Kimambi yale maneno kama yalikuwa ni ya kweli au ni ya uongo, mpaka leo sijaona amekanusha mahala popote. Kwa mimi ninachowaomba Watanzania, kwanza wampuuze Mange Kimambi, amelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Anachonikera zaidi ni kule kujifananisha kwamba yeye ni Muislamu. Hatuwezi kuwa na Muislamu sampuli ile, ni kuutukana Uislamu. Mtu ambaye anafanya, watu tunaona wanafanya udalali wa nyumba. Kuna madalali wengi kutoka hapo wa vyumba, magari. Yeye ni dalali wa nafsi za watu. Allahu Akbar. Yaani yeye anawadalali mpaka juzi anasema sina hela. Yaani akiwa anamaanisha watu wamchangie, aendelee kuhamasisha watu waendelee kufa. Mwenyezi Mungu amwangamize na amlani. Semeni amin. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.